Tuliutazama na wapi ambapo tunaona Azam walipatia zaidi na wapi Young Africans walikosea. Nianza na kocha wa WhatsApp. Game plan sasa pale.
Kwanza pongezi kubwa na nyingi sana. Nyingi sana pongezi, nafikiri anaweza kuzipata kocha wa Azam kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ishu kubwa ambayo kwao ilikuwa, hebu ngoja hapa hapo umenipata.
Leo mimi nakwambia leo shemeji si amefanya nini leo?
Sasa ikaonekana leo.
Game plan ya shemeji ina workout, chambua.
Hapana, hapana, ni jambo zuri sana kwa upande wa Azam kwa sababu sio rahisi kuona kocha. Kwanza nilisema jambo moja kwamba kuna kocha hawa wote si makocha wakuu wa vilabu hivi. Kwa upande wa Kaze hii ilikuwa ni mechi, yeye ni machuano ambayo alisimama kama kocha mkuu, lakini yeye ni assistant coach. Upande wa Abdulhamid yeye ni mkuu wa swala ya ufundi, lakini yupo amekaimu kuchukua kiti baada ya kuondoka Joe Chicken Lwandamina. Kwa hiyo ulikuwa unaiona setup ya kila timu inaendana kulingana na namna walivyokuwa wana plan. Kaze inaonekana ni progression ya watu, wachezaji ambao mwanzo walikuwa hawachezi, ndio maana mpaka umeona wamekuja kuingia wachezaji wale ambao ni key players kama baada ya kurudi ambao walikuwa wameachiwa kwenye majumbani kwao kupumzika. Lakini nadhani namna ambavyo Yanga waliandaa timu ilikuwa ndani ya akili za kocha wa Azam. Kwa nini? Kwa sababu yes, obvious wangeanza kui build timu yao kuanzia katikati. Azam ndo mara nyingi huwa wanafanya hivyo, huku Yanga wakiwa wanafanya kuanzia nyuma, wanatengeneza mashambulizi kuanzia nyuma mara nyingi. Sehemu ambayo kuna strength upande wa Azam kwa kiasi kikubwa sana ni upande pande hizi za pembeni, maana yake wide areas, na ndio build up mara nyingi huwa inafanyika. Wanafanya direct attack, lakini wanatafuta wachezaji wao ambao ni hatari na wenye creativity na kasi ni upande wa kulia au kushoto, tangu akiwepo Lyanga, Nado mpaka nakuja Ismail Kada mpaka amesajiliwa Charles Zulu wanne watano sasa hivi, si mwingine bali ni Tepsie Evans. Na tangu kuumia kwa Lyanga na pamoja na Lyanga pamoja na Idi Nado, imekuwa ni faida kubwa sana kwa baadhi ya wachezaji sasa, kwani hawa wachezaji ambao sasa hivi Tepsie Evans pamoja na Ismail Kada na wamekuja kucharge na ndio eneo ndio wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wako vizuri. Build up ya upande wa kulia aliweza kwenda, kazi alienda kui build, kui neutralize tunasema, kukata mawasiliano ya athari ya Azam upande wa kushoto wa kulia kwa kumweka wakati ambaye atakuwa more defensive job. Lakini pia alikuwa na option mbili upande wa kushoto, left back ya Bryson, lakini left back ya Yasin.
Ya Yasin Mustafa, yeah.
Ya Yasin, yes, lakini uliona baina yao nani ni fluid kwenye attacking, obvious alikuwa ni Bryson. Nani ni fluid kwenye kudefend, nani ana defend zaidi, alikuwa ni Yasin. Kwa hiyo uliona aliwaweka watu ambao tayari walikuwa na uwezo wa kudefend, na bado katikati alikuwa na kiongozi na kiongozi tena, akiwa na kiongozi kwa maana ya Captain Mwamnyeto, lakini alikuwa na kiongozi kwa maana mchezaji experience kwenye eneo la ulinzi pamoja na kiungo mkabaji, si mwingine bali ni Bangala. Kwa hiyo aliset timu kwenye mazingira kama haya. Sikujua kwa nini Shwaboy hakuwepo hata bench. Inawezekana ni mambo binafsi ambao sitaweza.
Jana ilielezwa alikuwa na malaria.
Malaria ile. Ehe. Sasa nadhani namna alivyoitengeneza timu huku pia ulikuwa unaona upungufu wa wachezaji ambao ni wavunja kuni mara nyingi huwa wanaonekana Azam. Eneo la katikati aliwekwa Kenneth Muguna pamoja na Captain Chumvi, sio?
Frank Domayo.
Frank Domayo, yes.
Yes, Frank Domayo. Mwanzo mara zote mara nyingi ukiona kama so yeye basi na Paul Katema unakuta ni viungo watatu ambao ni wagumu, lakini ilikuwa ni viungo wawili akiachiwa nafasi ya namba 10 ajibu. Kwa hiyo battle ilikuwa ni nzuri sana. Eneo ambalo pia linaweza likawa limechagiza kutokuwa fluid upande wa Yanga kwenye ushambuliaji ni kumshusha chini mchezaji Faisal Salum. Athari yake ya either mikimbio ama handling ya mpira, nguvu zake, uwezo wa kuutilize second ball hasa kwenye kupiga mashuti ya mbali, nadhani ni kitu ambacho kilikosekana, lakini ilikuwa ni risk aliyoifanya kwa ajili ya Saido kuweza kuwa anaathiri timu kwenye wachezaji wa zaidi ya watatu, kasi yake, experience yake, exposure na quality, kitu ambacho alifanikiwa. Lakini alienda kugonga mwamba wapi? Ndio swali kuu unaweza ukaliambia ukajiuliza. Alienda kugonga mwamba pale alipoona Captain Agrey Morris amerudishwa. Mara nyingi unawaona, yes, inawezekana Azam wakawa sio sana mbele, pamoja na kwamba wana kasi, mchezaji wao wa mwisho Idris Ilunga Mbombo ama Rogers Kola wamekuwa so finishers wazuri. Ndio maana mpaka sasa hivi unakuta watu wanamkumbuka Dube, lakini nyuma pia wamekuwa wakireshuffle sana safu ya ulinzi. Mwaikenda anaingia, mara anaingia Amoa Waives Mbala, wamekuwa Abda Harisebo, lakini ilikuwa ni baada ya kuondoka kwa Aggrey Morris. Kurejeshwa kwa Aggrey Morris baada ya zile kesi zao wachezaji watatu Shwaboy akiwemo, ni umeona kama ameenda kutengeneza leadership kuanzia eneo la nyuma. Ndio maana sikushangaa kuona clean sheet mpaka dakika 90 zinakatika. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku eneo la kimbinu kila makocha alifanya vizuri. Game ilikuwa nzuri upande wa Yanga, lakini walishindwa kuutilize kwa kushambulia vizuri, lakini pia game ilikuwa nzuri kwa kocha ama technical bench ya Azam, kwani waliweza kufanyia kazi matatizo yao. Hii ndio Azam ambayo tulitoka kuzungumza jana, hajapoteza mchezo wowote kwenye michuano hii. Na ndio Yanga ndio Azam ambayo ameshinda magoli mengi kwenye michuano hii. Mechi moja alishinda goli 5. Watu wakawa wanasema yawezekana ikawa ni timu alizokutana nazo, lakini kwenye hizo timu tatu alivyokuwa kwenye group stages amemfunga Namungo ambaye Namungo naye yuko semi final na sasa hivi anaandika historia, hajafungwa na Yanga kwa maana ya kwamba yeye pia hajamfunga, ila yeye amepata matokeo ya ushindi kuvuka kwenda finali kwa faida mikwaju ya huko Yanga ikiwa haijafungwa ila imepoteza mchezo na kushindwa kwenda finali kwa hasara ya mikwaju ya penalty in expense of Azam. Kwa hiyo mwisho wa siku unasifia technical bench, unasifia team, na siku ilikuwa nzuri sana Jumatatu, nyepesi kabisa kwa wana lambalamba.
Hakika inawezekana karata ya kocha Cedric Kaze ilikuwa ni mbaya kwenye maamuzi ya kumuondosha mdogo Abutwalib Mshery na kumleta Eric Johora ambaye hajawa na game time muda mrefu, hali ya kujiamini pia imekuwa changamoto, ama ni kiwango cha Eric Johora katika eneo la mikwaju wa penalty lilishindwa kujipambanua tu.
Cedric Kaze baada ya mchezo aliliweka wazi hilo, alisema kwenye mazoezi walifanyia kazi kwamba walijua kuna time inaweza ikafika ikawa changamoto penalty ndio ikatakiwa kuamua timu gani kusonga mbele. So kwenye hilo it means ili reflect kwamba Johora alionekana na ubora zaidi kuliko Mshery. Ndio maana tuliona dakika moja kabla game kumalizika alifanya mabadiliko na kuona timu inaenda kwenye penalty. Lakini baadaye akakiri kwa sometimes football haikupi unachotaka. Akiamini Johora huenda ata save na kuwasaidia kwenda finali, haikuwa hivyo. Na matokeo yake akapoteza penalty zote na Yasini akapaisha na Yanga ikashindwa kwenda finali. So alifanyia mazoezi akaamua kuipa nafasi, lakini haikumlipa kama takikana.
Okay. Kwenye eneo la timu kwenda kwenye mashindano ikiwa serious. Yani kitendo cha baadhi ya wachezaji kupewa nafasi ya kwenda kupumzika, alafu inapofikia crucial game wanaitwa wale mapro, wale wachezaji ambao leo tumemuona Saido Ntibazonkiza ambaye sioni kama alikuwa na athari kubwa. Tumeona pia mtu kama Kibangala, unamuona mtu kama Fiston Mayele. Kiufundi inakuwaje? Kabla sijaja kwako kocha WhatsApp, kiufundi inalipa hii ama ndio majaribio tena ya ndani? Kwa sababu nahisi kwamba unajua wachezaji wanakaa muda mrefu wanacheza wamechoka, anapokwenda kwenye mapumziko sidhani ile intensity ya mazoezi ambayo anayafanya ya kitimu yanakuwa vile vile kiasi kwamba anaweza kuathiri mchezo. Watu hawajapigwa chango la macho hapa kwenye eneo la kiufundi hapa.
Nadhani wakati timu zinaelekea Mapinduzi, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga walikuwa na issue za ruhusa kwenda kwenye familia zao, akiwemo Fiston Mayele na wakina Bangala hao, na wengine walienda national team za kucheza friendly games nadhani, wakina Mukoko Tonombe, sio?
Ehe.
Kwa hiyo ilikuwa ikwepeki kwa timu kuona kwamba wakati wanaelekea kwenye Mapinduzi na upana wa kikosi, basi huenda ikawa ruhusa rafiki kwa Mayele, kwa sababu walikuwa na makambo na iliwalipa mpaka nafika hatua ya nusu finali. Ikaona wawape wakina Sure Boy nafasi wachezaji wapya. Ilikuwa ni eneo la mwalimu kutaka kuona wachezaji ambao amewaingiza kwenye timu, kitu ambacho huwa wanafanya hivyo na si Yanga peke yake. Na hata msimu ambao alikuwa bingwa uliopita walianza na wachezaji ambao wengi walikuwa wapate nafasi, nusu finali wakaanza kuongeza umakini na hatimaye finali kuna wachezaji wakawarudisha. Mpaka nakumbuka Saido aliwawini penalty ya mwisho anatokea bench na ilikuwa hivi hivi scenario. So ni mwendelezo wa mazoea kuona kwamba michezo ya mwanzoni tunapata nafasi watu ambao hawachezi, baadaye stage inavyozidi kwenda, mkomavu mpinzani anapata ukomavu na wewe inabidi ujihami kama ambavyo leo walifanya. Lakini kwenye eneo la kiufundi, yes, mtu ambaye amekuwa likizo kurejea kupata ile momentum na wenzake tena tu masaa kadhaa kabla game huwa inasumbua. Umeona Mayele kuwa yule, Saido kuwa yule kwa kiasi kikubwa, na sio tu huyo, hata Faisal baada ya kucheza mechi ya pili ulimuona ushapu wake wa akili ulianza kuchaji leo taratibu, na hii ni baada ya kukosa baadhi ya michezo na siku nyingine kuwa kwenye mapumziko na vitu vingine. So iliwatafuna kwa kiasi hicho. Na unapofanya haya mabadiliko unaonesha kabisa kwamba kuna baadhi ya michezo sio muhimu naweza nikaenda nayo. Sasa mentality kwa wachezaji nao baadhi wanapokea kwa lugha ya body language au hata mtu anavyoona kujua aha, kumbe tupo kwenye mashindano fulani ambayo umakini wake sio mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tukacheze kwa namna hiyo. Lakini kwa leo walivyofika, mwalimu wali notice kwamba Azam yes walimfunga mabao mawili kwenye ligi, lakini waliona ubora ambao kwa at least waliuonesha, si ndio? Kwenye game ya walivyocheza na Simba hivi karibuni, waliona the way Simba ambavyo alistruggle kupata ushindi. So walijua kwamba dhumuni lao ni ubingwa, basi warejeshe wachezaji ambao ni muhimu, Saido, Bangala, Fiston Mayele na Feitoto game iliyopita, lakini haikuwalipa kwenye eneo kubwa zaidi. Kwa mfano Mari alizungumza maeneo ambayo Yanga walistruggle leo kwenye game, lakini kwa upande wangu pia eneo la kuanzia katikati mwa uwanja kwenda kwenye kufunga magoli walipata shida sana. Unajua wanacheza kupitia sana pembeni. Jesus Ducapel Moloko alikuwa kwenye winga moja na Farid Musa. Striker ambao leo walicheza naye ni Harita ya Makambo ambaye yes ni mzuri kote chini na juu, lakini juu mzuri zaidi kwa sababu ndo mchezaji mrefu kuliko wote leo uwanjani. Kwa hiyo it means alikuwa anahitaji ashibishwe kwa kupigiwa cross kwenye box, kitu ambacho leo hakikutokea. Kwa hiyo Moloko leo alipiga cross 4,